Moja kati ya swali ambalo limekuwa likiulizwa sana, kwa nini watu hawa wamekutana? Kwa nini wamekutana? Basi mmoja alimfuata mwenzake. Ni kweli mmoja alimfuata mwenzake. Kwa nini miaka yote ya watu hawaonani? Ila jana tu hawa wameonana na wakataka kupigana. Hapa mmoja amemfuata mwenzake kimakusudi. Ni nani sasa? Sasa Mwakinyo mwenyewe anathibitisha kwamba yeye ndo alienda hapo. Yaani hiyo sehemu ilikuwa ni maalumu kwa msanii Harmonize. Anadai eti alifahamu kwamba Harmonize hapo haendi tena, ndiyo kitu ambacho kimemfanya na yeye aweze kwenda. Lakini ukiangalia msanii Harmonize anatokea nyuma, ikiwa na maana kwamba msanii Harmonize aliingia mwanzo, alifanya mazoezi, anatoka, anakutana na Mwakinyo ambaye alikuwa akifanya mazoezi karibia ya mlango wa nje, ndipo msanii Harmonize akaanza kupata matusi ya nguoni. Hebu fikiria, unatoka kufanya mazoezi, mwili umechemka, alafu anakuja boya boya tu anakutukana. Ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika tena. Kutukani wewe, anatukana mamako ambaye hana kosa, jambo ambalo lilikuwa hilo. Ndio maana msanii Harmonize akapandwa na hasira, akataka kumpiga